Tanzania hamtaki. Ndio mimi ndio shabiki wa kwanza
Dokta, vipi?
Ukiona mmekaa juu ujue Yanga hajacheza.
Tanzania.
Ah?
Leo sikiliza Husna. Sawa.
Ukiona mmekaa juu ina maana Yanga hajacheza.
Husna, leo mmecheza Kura na Doto, Beka na Bakari, Abdalla na Dula, Soche na Kapeto.
Jana mmecheza nani na nani? Jana mmecheza nani na nani?
Mimi ndio shabiki wa kwanza Tanzania kusainiwa jezi na Rio Ferdinand huyo hapo. Unaona? Mulika basi, mbona unakuwa hivyo Aisha? Hii hapa, unaona? Rio Ferdinand legendary kasaini jezi yangu. Mimi hapa Dr. Mo amesainia pale The Hyatt Regency Kilimanjaro pale Posta. Mimi Dr. Mo, niambie kuanzia saa hizi ukitaka kubishana na mimi hakikisha jezi yako umesainiwa na Rio.
Ndio.
Kama hujasainiwa jezi yako na Rio Ferdinand, moja wa malejendari wakubwa wa soka duniani, akiwa Manchester United na England na pamoja na timu ya taifa ya England, wachambuzi wakubwa wa soka kwa sasa, usibishane Dr.
Ndio.
Mo, twende kazi.
Dr. Mo, Young Africans wamerejea katika nafasi yao. Maneno yamekuwa ni mengi, wanakwambia Simba amekaa hata masaa 24 hajatimia pale.
Of course ni kweli tumekaa hata masharti hajatimia. That's the football. Unataka nifanyaje? Rekodi imeandikwa kwamba Simba amekaa kuanzia saa 2 jana usiku pale Mkwakwani Tanga, amekaa kileleni. Baada ya mechi ya leo saa 12:15 amerejea nafasi ya pili. It is football. It is happen always. Na huu ndo mpira. Mimi nifanyaje? Lakini imebakia kuwa rekodi kwamba msimu huu Simba naye ameongoza nini? Ligi. That's football.
Mnajivunia kwa hilo?
Yes, of course. Kwani tusijivunie? Sasa leo ukizungumzia mechi kama hii ya Singida na Yanga Afrika, do you expect kwamba Singida angembeat Yanga? It is possible. It is not possible for Singida kumbeat Yanga Afrika.
Ndio.
Ngumu, kwa sababu hawa ni ndugu wa DNA inafanana, ni Soche na Kapeto.
Ndio.
Wanafunganaje? Wewe umeona pale goli ambalo amefungwa Metacha Mnata ni goli ambalo mke wangu mimi akiwa mjamzito na miezi 9, mimba kubwa kabla kujifungua, hawezi kufungwa lile goli. Ila wao wamefungwa, Metacha kafungwa. Ndio maana benchi la ufundi wakaamua kumtoa Metacha. Hamkuona?
Dokta Metacha Mnata amefuta kila kitu katika ukurasa wake mpaka hivi sasa.
Kwa sababu sikiliza, unacheza na Yanga Afrika. Obvious Simba na Singida na Yanga Afrika hawa ndugu wa damu. Lakini dakika 9 za mwanzo tu Metacha anafunga goli, ameshangaa hivi. Yaani hata ni mpira ambao angeweza kugusa hata kwa uboko akautoa, lakini ameshindwa. Na kati ni golikipa unaweza, na ndio maana timu benchi la ufundi wameamua kufanya, wameamua kumtoa, kumfanyia substitution ili aingie mtu mwingine, kwa sababu wamehisi labda anahujumu. Unaelewa?
Ndio. Kila alichokifanya mwalimu wa Singida ilikuwa iko sahihi.
Sahihi kabisa. Hizi za leo, sahihi. Metacha angeendelea kubaki hapa, wangepigwa hata bao 7.
Kipa alioingia lakini naye kala mbili.
Yule kipa mzuri kupita pili, isipokuwa amekosa mabeki wazuri wa kuzuia attackers, mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Yanga kupitia Allan Okello, kupitia drivers Max Nzengeli Mpia ambaye alikuwa anaonekana ndio mwiba au bora au ndio key successor wa Yanga Afrika kupata matokeo. Ukitizama Yanga kiufundi, walikuwa wanacheza mpira kwenye maeneo mawili. Eneo ambalo alikuwa anacheza Allan Okello kama kiungo feeder, maana yake center midfielder, na eneo ambalo alikuwa anacheza Max Nzengeli Mpia kwenye wide space. Hao ndio walikuwa key successor wa mafanikio ya Yanga Afrika leo kufanikiwa. Ukimtizama Max, eneo ambalo ametembea, maana yake ametembea maeneo manne. Amecheza kwenye eneo la kushoto kama force winger, left winger, lakini pia amecheza kwenye eneo la kulia kama inverted winger, lakini pia amecheza kwenye eneo la namba 10 kama kiungo na mshambuliaji, lakini pia at the same time amecheza kwenye eneo la namba 8. Huyo ndio alikuwa driver wa Yanga Afrika. Kuna wakati kiungo cha Yanga kilikufa, kama unakumbuka. Kilikufa kabisa, eneo ambalo anacheza muda wa Siriaya pamoja na Duke Abuya walikuwa hawana function, ilikuwa ni functionless. Wale Singida wakadominate kwenye eneo la midfielder, of which alikuwa na uhai kidogo kwa mbio, kukimbia na kudribble, alikuwa ni Max Nzengeli Mpia pamoja na Allan Okello akishika mpira, naona wao yes, Yanga Afrika na uhai kwenye eneo la juu, na ndio maana wakapata mabao ambao wamepata.
Allan Okello anaendelea kuthibitisha ubora wake ndani ya Young Africans.
Ni mchezaji mzuri, he's a good player. Mtu akisema Allan Okello sio mchezaji mzuri, huyo hajui mpira. Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kufananisha na Chama. Chama ni yuko mbingu ya juu zaidi. Allan Okello yuko hapa ndo ajitafuta. He's a good player, anapiga mpira mizuri iliyokufa. Umeona set piece moja ameifanya pale, akascore bonge moja la goli. Wow, wonders. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa Chama bado ni mbingu na ardhi.
Ana safari ndefu ya kujifunza.
Ana safari kubwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, maana yake anaweza pengine akafanya makubwa baadaye, lakini sio kwa sasa kwenye huu ufalme ambao wa Chama. Huu ni ufalme wa Chama. Kwa sasa ni ufalme wa Chama, na mumwache Chama afanye mambo yake.
Katika mechi ambayo Ambazo hivi sasa zilizobakia, mbio za ubingwa zimekaaje?
Mbio za Matumaini makubwa bado tunayo, of course, imebakia michezo 6, right, si ndio?
Bado na matumaini ya kuchukua ubingwa.
Kwa michezo 6 anything can happen at any time t. Maana yake Yanga Africa anaweza ka drop point au alama kwa timu yoyote. Kama aliweza kudrop point alama 3 kwa Dodoma, anashindwa kudrop kwa Azam FC. Kwa hiyo ubingwa bado sisi tunao na bado hauwezi kutuondoa kwenye lesi za ubingwa kwa sababu tumejipata.
Simba imejipata.
Hii Simba ile asali na maziwa ambayo Dr. Mohamed Hamis nilikuwa nikipigana na watu, nikirumbana na watu kwa ajili ya kutaka Simba hii, ndio hii ambayo tunaiona sasa hivi. Simba ya Anicet Yaula Anspector, Simba ya Ribase Gueye, Lamine Yamal, Simba ya Selemani Mwalimu, Simba ya Clatous Chama ambayo imejipata kuanzia msimu huu.
Ile biriani la mnyama limerejea.
Limerejea na credit kwa Steven Barker, mmoja wa washambuliaji wazuri, mmoja wa makocha wazuri na bora ambao wameiswitch klabu ya Simba kuwa hivi ambavyo ilivyo. Hii ni juhudi kubwa ambazo Steven Barker kama head of technical department akishirikiana na viongozi wa klabu ya Simba kuifanya Simba kuwa hatari kama hivi ambavyo kuwa. Zamani alikuwa akitoka Clatous wa Chama unashika kidole, unashika kichwa, lakini jana anatoka Chama anaingia Innocent Jospin Liomba, inatoka quality inaingia quality, anatoka Anicet Yaula anaingia Selemani Mwalimu, mmoja wa washambuliaji bora ambao tunao kwenye NBC Premier League.
Shukrani sana Dokta.
Kila heri. Alikuwa ni Max Gary pia pamoja na Allan Okello akishika mpira, naona wao yes, Yanga Afrika na uhai kwenye eneo la juu, na ndio maana wakapata mabao ambao wamepata.
Allan Okello anaendelea kuthibitisha ubora wake ndani ya Young Africans.
Ni mchezaji mzuri, he's a good player. Mtu akisema Allan Okello sio mchezaji mzuri, huyo hajui mpira. Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kufananisha na Chama. Chama ni yuko mbingu ya juu zaidi, Allan Okello yuko hapa ndo ajitafuta. He's a good player, anapiga mpira mizuri iliyokufa. Umeona set piece moja ameifanya pale, akascore bonge moja la goli. Wow, wonders. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa Chama bado ni mbingu na ardhi.
Ana safari ndefu ya kujifunza.
Ana safari kubwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, maana yake anaweza pengine akafanya makubwa baadaye, lakini sio kwa sasa kwenye huu ufalme ambao wa Chama. Huu ni ufalme wa Chama. Kwa sasa ni ufalme wa Chama na mumwache Chama afanye mambo yake.
Katika mechi ambazo hivi sasa zilizobakia, mbio za ubingwa zimekaaje?
Mbio za Matumaini makubwa bado tunayo, of course, imebakia michezo 6, right, si ndio?
Bado na matumaini ya kuchukua ubingwa.
Kwa michezo 6 anything can happen at any time t. Maana yake Yanga Africa anaweza ka drop point au alama kwa timu yoyote. Kama aliweza kudrop point alama 3 kwa Dodoma, anashindwa kudrop kwa Azam FC. Kwa hiyo ubingwa bado sisi tunao na bado hauwezi kutuondoa kwenye lesi za ubingwa kwa sababu tumejipata.
Simba imejipata.
Hii Simba ile asali na maziwa ambayo Dr. Mohamed Hamis nilikuwa nikipigana na watu, nikirumbana na watu kwa ajili ya kutaka Simba hii, ndio hii ambayo tunaiona sasa hivi. Simba ya Anicet Yaula Anspector, Simba ya Ribase Gueye, Lamine Yamal, Simba ya Selemani Mwalimu.